Kabla niendelee, Bwana apewe sifa. Wenda kabla niendelee, ningependa kusema hili jambo ambalo Mama Collins ameweza kulitangaza ya kwamba askofu alikuwa amewaomba ya kwamba kutakuwa na joining service pale Maili 10. Hatutafika Nakuru, ni hapa tu Maili 10. Kutoka hapa tu ni 200 mpaka hapo na kurudi tena ni 200. Kwa hivyo alikuwa ameomba ikiwezekana sisi zote tuweze kuingia katika ibada inaitwa anointing service. Bwana apewe sifa. Na hii anointing service itakuwa hii Sunday kwa kanisa ya Nakuru na itakuja kwa kanisa la Subukia huenda mwezi huu mwingine, na itakuja hapa kanisani kwetu mwezi wa tatu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaenda kila kanisa itakuwa na hiyo service inaitwa anointing service. Anointing service, hiyo ibada itakuwa kuombea watu, hiyo ibada tutaombewa, hiyo ibada kama kuna kipawa ambao uko naye na ifanyi kazi, utaweza kuwekewa mafuta na basi kipawa chako kitaweza kufanya kazi. Kama kuna kitu ambacho umekuwa ukiuliza Mungu na akichafikiana, hiyo siku wakati utawekwa mafuta mambo yatabadilika. Biblia inasema kwamba wakati Daudi alimwakiwa mafuta, hapo ndipo Daudi alianza kuinuka. Bwana apewe sifa. Unajua Daudi akienda kupigana na Goliath, watu walikuwa wanamuona kama kawaida, lakini Daudi alikuwa amemwagiliwa mafuta mbele. Kwa hivyo hata wewe ujue ya kwamba ni vizuri tukipata nafasi kwenda katika ibada, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana katika jina la Yesu. Na tukiongea naye jana, alitumana salamu katika jina la Yesu. Pokeeni salamu ya askofu kutoka Nakuru katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na tulipoongea naye tuliongea na Pastor Kithoi kutoka kanisa letu la Jesus the Way Subukia, akawasalamia sana. Pokeeni hizo salamu katika jina la Yesu. Na tuliongea na Pastor Simiyu kutoka kanisa letu la Manguo na aliwasalamia sana katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana katika jina la Yesu na tuweze kukwenda kiwango kingine katika jina. Kwa hivyo wakati wa ibada, tukimaliza ibada usiondoke, tusemesane moja mbili. Bwana apewe sifa, tujue vile tutateremka pale kumwabudu Bwana. Wanafunzi wetu jaribuni tuteremke pale na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Inaitwa anointing service. Hii siwapite, hii siwapite. Kuna mambo utaenda kupatana naye na kubadilisha kabisa. Brother Isaac, raundi hii isikupite, tushuke tuteremke, tuingie huko. Brother, twende huko katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninajua kwamba tutajipanga baada ya ibada tutaweza kujipanga vile tutakavyoenda katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Tutachukuaniana namba, wewe ukiwa umetangulia utaniambia nimefika wapi, mimi nikiwa mbele yako nitasema shukia mahali fulani. Tutaendelea kuwasiliana, na kama kuna mtu wako ako Maili 10 unaweza mdirect, tumwambie kuna kanisa la Jesus is the Way liko mahali pale, na kutakuwa na ibada kubwa sana hii Sunday, umwambie aingie mahali pale na atabarikiwa sana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema katika jina la Yesu. Tuliwaambia hivyo na tulienda pia mkesha, ilikuwa so powerful. Wenye walienda, ninajua watu walienda kama akina Ndung'u, waliweza kuona vile kulikuwa moto huko, kulikuwa so powerful. Na hata sasa hii Sunday nilikuwa naambiwa kwamba itakuwa so powerful zaidi, itakuwa nzuri zaidi kuliko wakati ule mwingine. Kwa hivyo usikose kuenda. Bwana asifiwe. Mimi ninajua hii pesa hata ukiamua kukula hiyo 400 unaweza kula na itafika jioni. Bwana apewe sifa. Hiyo 400 itakuwa imeisha. Hii enda utafute Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amen. Kwa hivyo tunaenda kuingia kwenye ujumbe wetu wa siku ya leo. Wale watu wa keyboard taniangalilie sauti, mnipunguzie sauti na mnibadilishie strings, kwa sababu leo hiyo ni mzuri na yes, ongeza kidogo tu, kidogo tena hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunajifunza ibada ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza ibada ni nini. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia kila wakati, wana Jesus is the Way, ninataka tuanze kufunguka sana, na nikiendelea niwatangazie kwanza tena mapema kabla wenda nisisahau Huenda ni hii Sunday tu hatutakuwa hapa, ile Sunday ingine tutakuwa hapa kwa ibada. Bwana apewe sifa. Na ibada niliwaambia kwamba ibada yetu ilibatilika kidogo masaa. Kwa hivyo ibada yetu sasa hivi inaanza saa 2 kasoro dakika 15 ndio huwa tunaanzia ibada yetu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna watu wanaweza fika mapema kama intercessor. Intercessor wanaingia saa 1. Saa 1 tunakuwa tumeingia. Hata leo tulishangaa, tulikuwa tunakimbia hapa tunakuta mtumishi Brother John amefika hapa tayari na kitana, anatoka mbali, ametungojea hapa kwa sababu alijua service inaanza mapema, na Bwana akubariki sana kwa ajili ya kufika mapema. Kwa hivyo tumekuwa naye katika season ya kunaitwa Morning Glory ya asubuhi, maombi ya intercessor, hata amekuwa ndani, na ni vizuri hata uingie hiyo maombi uwe ndani, kwa sababu kuna kitu inachipuka. Bwana apewe sifa, kwa sababu kuna mipangilio nyingi iko mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri tukifika mapema tunaingia kwa ibada. Kwa hivyo ikifika saa 3, wacha nikwambie ndio usikose kitu yenye unatarajia. Bwana asifiwe. Nikikwambia ya kwamba ikifika saa 3:30 tutakuwa tunamaliza maombi ya intercessor. Maombi ya intercessor inaanza saa 2:30 hadi saa 3:30. Kwa hivyo na tunaingia worship. Worship bila kusimamishwa, bila kukatishwa, worship peke yake mfululizo. Inaanza saa 3:30 hadi saa 4 na dakika 10. Kutoka hapo tunaingia maombi bila worship. Maombi sasa peke yake. Kwa hivyo kama hukupata nafasi ya kuabudu Bwana, ukipata nafasi ya maombi ujue sasa ni maombi peke yake hadi itakapotimia saa 5. Tukitoka hapo tunaingia, huenda tunapumzika dakika 1, alafu tunaingia praise. Kwa hivyo, hivyo ndivyo iko katika ibada zetu. Na sasa tumeamua huu mwaka wa 2026, tafadhali mwana Jesus is the Way, usilale masaa ipite. Ninashukuru ndugu ameanza kupunguza, na nilikuwa naangalia leo kwa sasa. Sasa Sunday ulikuwa umepunguza, ilikuwa dakika ngapi? Ilikuwa dakika 30. Yes. Amekuwa mzuri, amekuwa ananiambia anaangalia masaa. Amepunguza dakika 30 leo, amepunguza 30, nimeona amemaliza 1 hour. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninajua next sasa uko hapa saa 4 kamili utakuwa umefika. Hiyo siku ingine saa 3:30, hiyo siku ingine saa 2, hiyo siku ingine saa 1. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana hata wale wanahusika na vyombo. Mungu awabariki sana kwa sababu tunafika hapa tunakuta vyombo mapema kabisa zimefika na kila kitu iko sawa. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningependa kuuliza ya kwamba ibada ni nini? Ibada ni kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ibada sio kukuja tu kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Wengi wanajua ya kwamba ibada ni kukuja kuabudu. Ibada iko na njia nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada kama vile nilivyowafunza on Sunday, nikawaambia kwamba usijaribu kusema ya kwamba niko na muhuri ama niko tayari kwa sababu ya ufalme, na hujaangalia line ya muhuri yako. Nikakwambia kwa sababu kuna spiriti nyingi, na tukaona kuna roho iliyokuwa na Juda Iskariote, kuna roho iliyokuwa na Kaini, kuna roho inakuanga na wanasiasa, na kuna roho tofauti tofauti, na hizo roho zote zinaitwa roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaweza kuwa umepokea roho moja kati ya hizo, na ingine ni ya manabii wa uongo. Unaweza pokea kati ya hizo moja. Bwana asifiwe. Ukipokea kati ya hizo moja, mbinguni hakuna kuenda, kwa sababu niliwaambia kwamba roho inayotupeleka mbinguni ni Roho Mtakatifu, Roho wa Yesu peke yake. Kwa hivyo leo tunajifunza ibada ni nini? Ibada ni nini? Bwana apewe sifa. Na unisikilize vizuri. Ibada sio tu kukuja kuabudu mahali hapa. Ibada iko na njia nyingi. Kuna kitu ambacho umekidhamini kwako, wewe unapenda kukishuhudia ama unapenda kukifanya, ni ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama kuna wakati, na si vibaya na niseme hivyo, mtu asikie vibaya, hapana. Ni kama kuna wakati kuna mchungaji amewahi tembea kitambo sana, akisimama kwanza lazima awaambie vizuri ya kwamba vile mnaniona ni mke wangu amefanya Vile nimefika sijui nini, huwa tunaelewana. Unafanya Mungu anaona kana kwamba yeye hahitajiki mahali pale, yeye ndio mke wako ndio umempatia ibada. Juu kabla ya kusifu Mungu, yeye amesifiwa akiwa wa kwanza. Inaitwa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri, na ukifanya kazi pia tunafaa tukue tunajua kwamba sio kazi ndio ziko mbele yetu sana, sio kazi zimetubeba sana, lakini tunajua kwamba ni Mungu ametubeba, yeye aabudiwe kwanza. Bwana Yesu apewe sifa, apate sifa kwanza, kwa sababu kuna ibada ambayo ni ibada ya sanamu. Unajua ibada ya michongo, ibada ya sanamu, wengi wangetarajia kwamba wangekuja one kimechengwa hapa kimutu fulani hivi ama kimungu fulani kinaabudiwa, ujue kwamba ni ibada, lakini sio hiyo. Kuna miungu aina nyingi sana. Kuna miungu ya watutu inaabudiwa, kuna miungu ya kujengwa na wanadamu inaabudiwa, kuna miungu ya sanamu inaabudiwa, kuna miungu aina mbalimbali zinaabudiwa. Lakini leo ningetaka kuambia kwamba lakini kuna Mungu muumba mbingu na nchi anaabudiwa. Sasa Mungu wenu, Biblia inatuambia katika kitabu cha Genesis ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wivu, ni Mungu ambaye anataka kuabudiwa yeye peke yake. Alafu umeinua mtoto wako. Niliwaambia hata wakati mwingine Mungu anaweza kukutoa kwa huduma. Kwa mfano, uko na mtoto, mtoto akilia nambeba, sijui nini, anataka yani, anakukosesha amani kwa ibada. Mungu anaweza ona kama huyo mtoto ndio naabudu, hauna haja na yeye, wewe uko na haja na huyo mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anaonanga kana kwamba hiyo ni miungu zingine zimesimama mbele yako. Huyo mtoto anaweza pata laana, lakini sio laana ambaye ilikuwa inatarajika. Ni Mungu amemlaani kwa sababu amesimama kujipimanisha na Mungu, kwa sababu yeye amechukua sehemu ya Bwana. Inaitwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anasemaje? Tukisoma katika neno la Bwana, Biblia inatuambia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa, haleluya, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, kwa akili yako yote, kwa fikira zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati unafanya kitu kingine unakipenda zaidi, inakuwa hicho ni ibada yako. Niwaambie kitu moja, na sisi sote tuko na miungu mikeni. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone sisi sote tuko na miungu mikeni. Mungu wako, Mungu wa rehema, akikwambia ninakuhitaji saa 2 uniabudu, huwezi fika. Mungu wako, Mungu mwenye anastahili kuabudiwa. Lakini ukapigiwa simu ukaambiwa kwamba uingie saa 2 kazi, utaingia saa 1:30 ili saa 2 kukute kazini. Umeabudu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yako sasa imechukua sehemu, ama hiyo kazi ambayo umeitiwa imechukua sehemu ya Mungu, na ndio wengine hata waendi kwa ibada Sunday kwa sababu za kazi imechukua sehemu ya ibada. Huyu mtu ukimuuliza kazi yenye mimi ninafanya siku hizi lazima niende Sunday, nisipoenda Sunday mimi nitafutwa. Ibada hiyo ni ibada umeweka mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu hahitajiki kwa moyo wako, Mungu hahitajiki kwako. Wewe uko na Mungu wako ambaye ni hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine ni watoto, wengine ni wake zao, wengine ni waume zao, wamefanyika ibada. Wengine ni mali zao zimefanyika ibada. Sasa Mungu akitembea, akiangalia, anauliza ni nani ako mahali pale ambapo ninaweza muaminia akanitumikie na akaniabudu. Unajua ibada inatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ibada sio kuja hapa kusema sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ibada inafaa moyo wako ukubali kuimba hiyo wimbo na unamsifu Mungu, inaitwa ibada. Yaani lazima moyo wako iconnect yako na Mungu ili ifanyike ibada.
Leo ninaweza wapatia mfano. Kuna mtu anaimba huko nje kwa sababu hata nyinyi wote mnasikia. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanaimba nyimbo za kidunia, wanaimba nyimbo za mapenzi, wanaimba nyimbo za kudhihaki Mungu, lakini wakati anaimba nyimbo za mapenzi anaimbia huenda mpenzi wake. Wakati anamwimbia anakwanga amefungua moyo wake, wakati anamwimbia, huyo ndiye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye Mungu wake, kwa sababu hatamwimbia akiwa na uchungu, atamwimbia akiwa amefurahi, anampatia majina ya sifa. Huyo ndiye Mungu ambaye ni wa kwake. Na Mungu anakasirikanga, anasema sasa nilimpatia mke awe msaada kwake, sasa amemwabudu. Unajua watu wajaijua ibada ni nini ndani ya maisha yetu. Ibada kitu yenye Mungu anatafuta ni hiyo, unasikia kwamba mpende Bwana kwa moyo wako wote, mpende Mungu. Na ukimpenda Roho Mtakatifu na ukimpenda Bwana huwa anakuonya. Bwana apewe sifa. Nikiweza vaa vest niseme ama niende leo kanisa na vest, nikuje hivyo bila shati, bila nguo, bila koti. Mimi nimeenda kwa ibada, si mimi nimeenda kuabudu Mungu. Lazima hapa mtaona mambo haiendi sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnajua huyo anakuja kuabudiwa hapa ni mtakatifu na ni mwenye haki. Kwa hivyo nimekuja nikiwa uchi mbele za Bwana. Kwa hivyo hapana, huyo roho ananiambia hapana, wewe hujakuwa tayari mzee, rudi ujitayarishe vizuri, enda ukavae vizuri. Mpaka ninarudi ninavaa koti, ninakuja ninafika kwa mlango ninaona ni kutoka. Ai, naona hapana, sio hivyo. Acha nivae at least kitu ingine. Yes, mpaka uone umependeza, hata ukisimama mbele za Bwana utaonekana kuwa ibada, utaonekana kuwa mtoto wa Mungu, utaonekana kuwa malikia wa Bwana. Biblia inatuambia Esther, wakati Esther alienda mbele ya mfalme, Biblia inatuambia Esther hakutengeneza makucha, aiweke makucha ikuwe mrefu hivi. Bwana apewe sifa. Esther hakuweka makucha ikuwe mrefu kama ya Chemwaka. Bwana apewe sifa. Esther aliangalia akaona ya kwamba anafaa kuwe vile alivyo. Amen. Bwana asifiwe. Amujui hiyo kitu inaitwa chemwaka, tunaona watu wanacheka. Hiyo ni mnyama ambaye anakuwa na makucha mrefu sana kuliko mbwa. Yeye huwa anachimba mashimo. Kwa hivyo Esther hakuweka hizo kucha, alienda mbele za Bwana akiwa sawa, alienda vile alivyo. Wengine wakiweka hizo makucha, wengine wakatengeneza masikio, wengine wakafanya vile walifanya, lakini walipofika mbele ya mfalme, mfalme alisema siwataki. Chuni rangi mumejipaka, hiyo rangi itaisha. Mimi nataka huyu mwenye hajajipaka rangi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Esther alikuwa amevalia mavazi mazuri, Esther alikuwa amekaa vile Bwana alivyomweka. Bwana asifiwe. Unajua mimi nashindwanga sana na watu ambao wanakunywa pombe. Na unakuta anatoa ibada huko. Unadhani anatoleanga nani ibada? Atoleangi Mungu, anatoleanga hizo miungu sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia hivi ya kwamba Mungu ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Kumtolea Bwana ibada. Ibada ni kama yenye imekuwa hapa asubuhi ya leo, yenye unasikia kabisa moyo wako imekubali, moyo wako imekubali kumwabudu Bwana. Hata unasikia yenyewe hiyo worship isisimame, hata Mungu anawasaidia neema ya maombi. Hata kama ukuwa na mambo ya kuongea, unapata maneno ya kuongea. Kwa sababu umemwabudu. Unajua Mungu sio kama mimi. Mimi unaweza nitanganya ukuja hapo uimbe kwa mwili na nikose kujua, lakini Yesu anaangalia hivi, anakuangalia hata kwa roho, anaona yenyewe huyu ni kuniimbia, ananiimbia huyu kweli amejitolea kwa ajili yangu, na mimi nitashuka tuabudu na yeye. Kwa hivyo ibada ni vitu tofauti sana. Tunaingia katika neno katika kitabu cha Isaya. Isaya anatusomea, takuwa naenda mbio. Isaya 2 atatusomea mstari wa 8 peke yake. Tunaangalia kuhusu vinyako na ibada.
Tutasomea katika Isaya 2, Isaya 2 mstari wa 8 peke yake.
Isaia mlango wa 2 mstari wa 8. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi ya mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao vyenyewe.
Amen. Ati tena kazi yao ya wanadamu, Bwana Yesu apewe sifa, ni kazi ya mikono yao na wanaziabudu. Hey, wanaziabudu kazi ya mikono yao, wanaziabudu vitu zao. Hawamwabudu Mungu mwenye uwezo, hawamwabudu Mungu mwenye haki, Mungu wa rehema. Bwana apewe sifa. Ibada ni kuabudu. Ibada inaitwa kuabudu. Ibada ni kufanya kitu fulani kwa sababu ya kupatiana sifa, ni ibada. Wakati mwingine unaona ya kwamba sijua wewe unafeel aje wakati umenunua kama simu, kwa mfano, nitumie mfano simu kama hii, umeona huyu brother ana simu, umeenda umemnunulia simu ya 20,000, umekuja umwambie, "Brother, nataka ukuwe na hii simu." Anakwambia, "Oh, ai, umeniletea, sawa sawa, acha hata mimi nitakuwa natumia smartphone." Unasikia aje? Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia aje? Unasikia hata shukrani, hata tu kuniambia tu asante peke yake hawezi akasema, hawezi akatamka. Sasa kama unasikia hivyo, kana kwamba kesho hutamsaidia tena, Mungu ni nani? Unaabudu miungu zingine na bado tunataka umwabudu yeye. Bwana apewe sifa. Tunajificha mchana kwa ibada ya Bwana, lakini usiku kwa miungu. Bwana anakataa miungu. Bwana anakataa miungu za kwetu. Na ndio unaona hata wakati mwingine kitu ambaye inazuilia watu kuwa kwa ibada ni zile miungu ambazo tunaziabudu, ni zile miungu ambazo tunafuatilia. Kuna vitu umebeba kwenye maisha yako na usipokubali kuziachilia, hizo zitakaa kwa maisha yako. Tusome Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya Pili 34. Tutasoma tu mistari michache, tutasoma 3 hadi 5. Nyakati 2, tutasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Mambo ya Nyakati 2, tuone huyu mtu.
Mambo ya Nyakati 2 mstari wa 3. Suleimani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro.
Haleluya. Sio hapo. Mambo ya Nyakati, kuna waraka ya first na second. Mambo ya Nyakati, kwani yangu inapitana na yenu? Ndio huko nyuma uangalie. Uko wapi? Yes, hapo Mambo ya Nyakati hapo sasa.
Amen. Unaona katika Biblia yako imeandikwa 2 Mambo ya Nyakati na imeandikwa 1 Mambo ya Nyakati. Kwani yako imeandikwa kani? 2. Eh? 2 verse, sio 2 verse 2. 2 36 34 verse 3. Nilisema hivyo. Kama umefika hapo sasa tutasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Mambo ya Nyakati 36 mstari wa 3. Naye mfalme wa Misri akamwondoa katika Yerusalemu, akaitoza nchi talanta 100 za fedha na talanta 1 ya dhahabu.
Hebu shika unisomee hii. Ndio 34 verse 3.
Mambo ya Nyakati 34 mstari wake ni wa 3. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa mashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Mstari wa 4. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake akazikatakata, na mashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunja vunja, akaziponda kuwa mavumbi. Akayamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia dhabihu. 5. Akaiteketeza mifupa ya makuhani madhabahuni.
Haleluya. Mstari wa 5 yangu inasema, aidha aliiteketeza mifupa ya makuhani wa miungu hiyo kwenye madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata hiyo madhabahu ilikuwa na makuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo miungu ambazo zilikuwa zinaabudiwa walikuwa wamezijengea madhabahu, na walikuwa wamezijengea madhabahu na walikuwa wanaziabudu mahali pale wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Yosia wakati alianza kutawala, Biblia inatuambia aje? Imekuwa ikituambia kwamba naye kulikuwa na huyu mfalme wakati aliingia, huyu mfalme Uzia alianza kufunja na kuharibu ile madhabahu, kwa sababu pale mwanzo huyu mfalme Uzia akiwa mtoto mchanga alikuwa akifuatilia ibada ya babu wake Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mtoto mtiifu, alikuwa anafuatilia ibada vile Daudi alikuwa akiabudu Mungu wa milele. Kwa hivyo alikuwa anajua Mungu wa kweli ni nani, na ndipo aliinuka akasema ya kwamba mimi ninajua ni Mungu peke yake ataabudiwa huku, miungu zote za Baali nitaziangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Akainukia hizo miungu. Kuna miungu zinasimama kwa familia zetu, kuna miungu zinasimama kwa maisha yetu, kwa sababu mababu waliokuwa pale mwanzo walizisimamisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama hatuwezi tukaziangusha, bado zinakuwa na nguvu kwa sababu zinanena. Bwana Yesu apewe sifa. Zilikuwa na madhabahu, kwa hivyo zinanena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri neno la Mungu linatuambia je, wakati walikuwa wakiabudu, huyu Uzia alikuwa akiabudu Mungu, Mungu wa kweli na Mungu wa milele. Inamaanisha ndani ya Uzia moyo wake ulikuwa wazi kabisa mbele za Bwana, na alipenda Mungu zaidi ya kila kitu. Bwana apewe sifa. Uzia alipenda Mungu. Ukiendelea kufuatilia utapata Mungu anasema ya kwamba wacha nikuambie Uzia, nilikuwa nimeamua Israeli kwa sababu ya miungu ninawamaliza, lakini nimewapatia muda kidogo kwa sababu yako sitaiangamiza wakati wenye Uzia uko duniani. Wende nitaiangamiza ukitoka dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wenda kuna mtu mmoja kwenu, Bwana apewe sifa, ni yeye amesimama. Haleluya. Wenda ni wewe tu peke yako kwenu umesimama na umefanya. Mungu amesema ile hukumu angeachilia kwa jamii yenu hata iachilia saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Wamepata nafasi ya toba kwa sababu ya wewe mwenye umesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kupeleleza mioyo zetu, tutamwabudu aje Mungu? Tutafanya aje tukiwa mbele za Bwana? Tutafanya aje tunaponyenyekea mbele za Bwana? Na tutaona Mungu na njia kubwa tena ya ajabu. Kwa hivyo Uzia aliendelea kukuwa mtoto mzuri mbele za Bwana. Biblia inatuambia hapa ya kwamba Uzia alianza kuongoza, alikuwa mfalme akiwa na miaka 8. Bwana asifiwe. Ninafikiria ndiye mfalme alianza akiwa mdogo sana. Akiwa na miaka 8 Uzia alianza kuongoza, alianza kukuwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba kuna mambo lazima uyateketeze, lazima uondoe hii madhabahu ili madhabahu ya Mungu yaanze kunena. Wakati Uzia aliinuka na madhabahu na hii madhabahu ya miungu na akaangusha miungu, ndipo Mungu alinena akasema, Uzia, wewe utaenda mbali. Biblia inasema ukiendelea hapo chini, Uzia aliendelea kukuwa mzuri mbele za Bwana siku zote zenye alikuwa akiongoza, aliongoza akiwa vizuri, kwa sababu huyo mtu alikuwa anaogopa Mungu, huyo mtu alikuwa anajua Mungu. Kuna hata watu waliondolewa mizigo. Hey, kuna Walawi waliondolewa mizigo, wakaambiwa hapana, hii sio wakati wa kubeba mizigo, hii ni wakati ya kuweka chini mizigo, tumwabudu Mungu. Hebu tuangalie katika hicho kitabu ambacho umekuwa tu pale, kwa sababu kinatutatiza sana tukiamua kukitafuta. Hiyo Mambo ya Nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Tuone kama tutaipata hapa, Mambo ya Nyakati 35 verse 3 pekee. Tuone kama tutaipata hapo 35. Umepata hapo?
Mambo ya Nyakati 2, Mambo ya Nyakati 35 mstari wa 3. Akawaambia Walawi waliowafundisha Israeli wote waliotakasika kwa Bwana, wekeni sanduku takatifu katika nyumba aliyoijenga Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Hamtakuwa tena na mizigo mabegani. Sasa mtumainieni Bwana Mungu wenu Na watu wake wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Katika tafsiri nyingine hapa chini kabisa tukimalizia, nasema hivi ati kulibeba tena mabegani sasa, mtumikieni Bwana, mtumikieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu na watu wake wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu walikuwa wanabeba hilo sanduku kwa miaka nyingi sana, walikuwa wanakaa na hilo sanduku hivi, aliwekwangu chini hilo sanduku, mkipumzika wengine wanalichukua, mkipumzika wengine wanalichukua. Lakini wakati wa Uzia, wakati Uzia alikuwa ameitwa mtu anayeabudu Mungu, aliwaambia hapana, ile sanduku ambayo mumeibeba miaka nyingi iwekeni tu chini, iwekeni hapo patakatifu, iwekeni pale kwa madhabahu, iwekeni hapo, kwa sababu mali Solomon alijenga kanisa, iwekeni mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa, ili mkakuwa free, mkamtumikie Mungu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ukiwa na mzigo huwezi ukaimba na ukasifu. Ukiwa na mzigo huwezi ukarukaruka. Hata sisi, wacha niwaambie watu wa Mungu, tukubali kuweka zile sanduku zenye tumebeba tuweke chini. Unajua sisi tumebeba zingine, sasa sisi tujabeba zile za Mungu, sisi tumebeba zingine ambazo ni za shughuli zetu, tumebeba watu wengine, tumebeba maadui zetu, tumebeba watu tuliowachukia, tumebeba mambo mengi. Hizo sanduku tusiweke chini ili tuweze kumwabudu Mungu, tusiweke chini ili tuweze kumtumikia Kristo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni vizuri wewe uchikane wewe mwenyewe, ni vizuri wewe mwenyewe ukubali ya kwamba ninaenda kutumikia Bwana, kwa sababu moyo wako ikiwa wazi utasumbukana kuja kumwabudu Bwana. Moyo wako ukisamehe utasumbukana kuja kumwabudu Bwana. Moyo wako ukiwacha mambo yote utashindwa kuja kumtumikia Bwana. Kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba kuna miungu ambazo ziko kwetu, kuna miungu ambazo ziko kwenu, hizo lazima ukubali kuzitoa kwa mabega yako ili umtumikie Bwana. Hizo miungu kama bado ziko kwa mabega, mtu wa Mungu, kutumikia Bwana itakuwa ngumu. Na ndio unaonaga mtu anaenda kanisani alafu anarudi kwa mtu fulani tu anachoka, si ana tatizo, yeye amekaa tu nyumbani. Hiyo sanduku lililobebwa na mababu yao, lile sanduku alilolibeba ambalo lilikuwa la miungu zingine, kwa sababu yeye hata hajui mababu alilitoa wapi, lakini liko kwa mabega kwamba nimeitanishwa na fulani, nimeitanishwa. Wakati mnaitanishwa, mnabeba hilo sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine tukajue ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye mtakatifu, tunamtumikia Mungu aliye msafi, tunamtumikia Mungu wa haki, tunamtumikia Bwana aliye mpole. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo, tuangalie naye New Testament inasema aje kuhusu kuabudu miungu zingine. Mathayo 10 ama pita hapo Ezekieli, pitia hapo Ezekieli kwanza ili tuangalie miungu. Leo tunaangalia kuhusu miungu. Hauwezi ukamwabudu Bwana hizo miungu zikiwa zinanena. Huwezi mwabudu Bwana tukiwa tumechanganya miungu. Ezekieli, tusome Ezekieli 8 mstari wa 10 hadi wa 12, ni verse 2 peke yake.
Umefika hapo? Ezekiel 8 usome mstari wa 10, 11 na 12. Hizo mistari mitatu tu.
Ezekieli 8 mstari wa 10. Basi nikaingia nikaona, natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao.
Hebu rudia hapo vizuri hiyo 10.
Basi nikaingia nikaona, na tazama kila mnyama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyango vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu wa 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea na katika
Ezekieli 8 mstari wa 10 inasema hivi: Basi nikaingia nikaona, tazama, kila mnyama ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekeza, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameacha nchi hii.
Amen. Ifike tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ati kila mtu, ati akasema kila mtu ako kwenye chumba chake, wazee wako kwenye vyumba zao za sanamu wakiabudu huko. Na tumeambiwa kwamba kulikuwa na wanyama na wadudu wa sanamu zenye watu wanaabudu. Unadhani hiyo ni aina gani? Kuna nyoka, kuna kobe, vitu ambazo zinapatikana katika miungu ambazo zilikuwa katika hizo nyumba, wanazitumia kuziabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaabudu hizo katika nyumba zao. Na ndipo Bwana akasema waangalie vile wanavyofanya, ili wanichukize mimi, ili wanifanye nisikie uchungu, niondoke katika nyumba yangu, niondoke mahali pangu patakatifu. Yaani Bwana anachukiza ibada ya miungu. Bwana anachukiza ibada ambayo unatoa na sio ibada yake. Bwana apewe sifa. Wakati tunaenda mahali pengine, tunajumuika na nyimbo ambazo hazifai, nyimbo ambazo hazimpendezi Mungu. Bwana huhuzunika kwa sababu hizo sio ibada za Bwana. Hizo ni ibada za zile ambazo zinaabudiwa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Wengine wanaimba nipe pombe nilewe, wanaimbia pombe. Wengine wanaimbia miungu za kwao, ni miungu bado wanaziabudu. Unajua kuna vitu ambazo hufanyika ambazo zinaabudiwa, uwezi ukajua. Na ndipo unaona ya kwamba wao wanazinenea, hata wanapokuja kuzifanyia kazi wanazinenea vitu hizo za miungu zao. Tukimalizia ya mwisho tusome Mathayo. Mathayo 10, tasoma mstari wa 37, 38 na 39.
Mathayo 7, Mathayo
10 mstari wa 37.
Inasema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, amen. Barikiwa sana. Fika tu hapo. Ati ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi anistahili. Ampendavyo mwana au pindi kuliko mimi anistahili. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 29 wa 39 inasema hivi: anayeshikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza neno letu la siku ya leo, lakini ningependa uende ujiulize, wewe ni nini unachokipenda sana? Umesikia vile nasema vizuri ya kwamba kama utampenda mtoto wako zaidi ya unipendavyo mimi, wachana tu na mimi. Haleluya. Kama utapenda kazi zako kuliko mimi, achana tu na mimi. Kama utapendana na pesa zako kuliko mimi, basi achana tu na mimi. Na mpale chini akasema kwamba kama hautabeba msalaba wako wewe mwenyewe unifuate, pia tena achana na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo chini akasema kwamba yule atajaribu kuokoa maisha yake, kusema ukweli atayapoteza milele, lakini mwenye atajaribu kuyapoteza ataipata tena milele. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha wakati mwingine unapoteza vitu nyingi katika maisha yako, utasipata. Wakati mwingine ninaona, wakati mwingine tunapojiandaa kukuja kwa ibada mahali hapa Sunday, tunaanza kujitayarisha mapema. Saa 10 tunakuwa tumeanza kujiandaa kwa sababu tufike kwa ibada mapema. Kwa hivyo hiyo masaa huwa tunatupa ili tuanze kujiandaa, hiyo tutalipwa. Bwana Yesu apewe sifa. Penja hii hatua umekanyaga ufike kwa hii ibada, hizo utalipwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ulijaribu kupoteza mambo mengine ili uokoe ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba unaenda kupata kitu cha maana, ama unaenda kupata ushindi, ama unaenda kupata kibali kwa sababu kuna mambo uliamua kupoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tuamue kupoteza ili tuweze kupokea katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu, tuongozwe na worship moja ya 16 beat tunapoomba, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana.
Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya neno lako ndani ya mioyo yetu.
Yes.
Tumeweza kusikia neno lako, tunalibariki jina lako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako juu ya maisha yetu. Acha neno lako likakae ndani yetu, kazidi kufanya mapenzi yako katika maisha yetu. Nimekuja Uniponye. Baba,
Nimekuja Baba, uniponye.
Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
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 Maisha yangu Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Watoto wangu Baba, nawaleta kwako uwaponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
E Baba,
E Baba, uniponye.
E Baba, e Baba,
E Baba, uniponye.
E Baba, e Baba,
E Baba, uniponye.
E Baba,
E Baba, uniponye.
E Baba,
E Baba, uniponye.
e Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba,